Kubwa yenye ODM ilifanya ni kukubali Mr. William Ruto aingie ndani yao bila CD. Ni kwa nini nasema hivyo? Ni kwa nini nasema hivyo? Wakati Gladys Wanga, akina Junet, hawa wote akina Oburu walikubali kukula pesa ya William Ruto, hiyo ndio siku walikata, walinunua kamba ya kujinyonga wenyewe. Zoning, hakuna zoning Homa Bay, hakuna zoning Nyanza. Mtu kama Ochila yako Migori, kuna mwingine amesimama hapa akisema atatoka Migori. Huyo ni mtu alisimamishwa na baba Raila Amolo Odinga and is doing nothing. Osiam Giluth anafanya nothing, hakuna kitu anafanya na anabaki. Mtu mwingine mwenye amesimamishwa Gladys Wanga alitolewa from nowhere na akachukuliwa akapewa kiti ya ugavana. Anafanya nini? Kama sisi kuzunguka na wig moja kila pahali, kuzunguka na wig moja. Ni nini Gladys Wanga anafanya? Mtu kama huyu Mworia huyu, ni kazi gani Junet anafanya kama siku baba wa Oria na lori kuleta Migori kufungua mahoteli? Ni nini yenye Junet anafanya kama sio kupatia watu wenye wamekufa ambulance kupeleka waende wazikwe? Wale watu wenye wako Nyanza wenye wanaongelea mambo ya zoning ni wale watu wenye hawafanyi kazi na wanajua wanaenda kubaki. So nataka kuambia wananchi hivi, zoning hakuna Nyanza. Mr. William Ruto, ulitumia pesa yako Nyanza, ulipatia akina Junet pesa yako. Simamisha UDA huko Nyanza, simamisha UDA huko, na watu wanaenda kusimama na UDA. Wacheni niwaambie, ODM inaenda kubaki bila power. Wacheni wanalia wakisema power. UDA inaenda kunyakua yote yote, kwa sababu wale watu ambao walisimamishwa mkono wote na baba Raila Amolo Odinga hawafanyi kazi. Ndio maana wanapiga mdomo left, right and center wakiongelea mambo ya zoning. Watu wamechoka na nyinyi, na 2027 hatuendi kukubali kitu kama hiyo. Na nataka kuambia watu wote wenye wako na party, iwe ni Wiper, iwe ni UDA, iwe ni ODM, iwe ni DCP, hizo takataka zote za chama, this time mtoke nje msikie ground inasema nini. Msijaribu kutuinulia mkono ya mtu ati mseme huu tosha, utabaki na huyo mtu wako. Naye sikizeni niwaambie watu wa ODM, mko na kiherehere mkidhani mtasimamishwa. Kwanza kabla 2027 ifike, hata tujui kama huyo party leader wenu atakuwa mzima. Hatujui. Sasa nashangaa ni nani? Nashangaa ni nani anaenda kuwainua mkono? Ni nani anaenda kuwainua mkono? Sasa mimi nasema hivi, timu Sifuna wanasema hatuna ajenda. Timu Orengo wanasema hatuna ajenda. Timu Babu Owino wanasema hatuna ajenda. Wacha waseme, sisi wenyewe tunajua kimoyomoyo tuko na ajenda. Time yetu ya kutoa ajenda yetu inakuja. Sasa mimi sitaenda kwa mada ingine, nimemaliza. Asanteni sana. One time.
Asante.